Bana, mambo vipi mtu wangu ambaye unatazama channel hii ya Special for You Tanzania. Kwa mara ya kwanza kabisa Mange Kimambi amlipua Hamisa Mobetto kutokana na zile picha ambazo ameziachia. Mange Kimambi ameamua kumlipua Hamisa Mobetto katika ukurasa wake wa Instagram kwa kuweka posti hii ya Hamisa Mobetto na kuandika caption refu sana ambayo nitakusomea kwa kifupi, iliyokuwa inasomeka kama ifuatavyo: anayekupenda atakwambia ukweli, please acha huu ujinga unaouanza, unaanza mambo ya Wema, drama za kipuzi. Nobody needs to know uko na nani. Hata kama mtu amekulipua umemwibia, unajikausha, but sio mapicha kama hivyo. Mi naona kama hauko sawa because this is not you, your brand is growing. Kwa nini unaanza kujiassociate na ujinga? Ya Josh nilikuwa mstari wa mbele cause ilikuwa ni kwa ajili ya kazi, na nilikusisitiza after the video drops make it clear and open kuwa sio mtu wako, but ukaacha idrag on and on, unaanza kuenjoy drama za kijinga. Alafu hivyo vitoto vya baba vya nini? You're a mom of two, huyo mtoto atakupotezea time tu na kukuongezea namba. Hivi anaweza kuwa step daddy huyo? Mama, unahitaji a grown man. Kitoto kama hiko, sababu kwa matajiri, basi unakula naye kwa siri, unamlia vihela vya babake kimya kimya. Hata kama mtu amekulipua unakataa na viapo unakula, maana sio mtu wa kumwanika huyo. Kwao tu atakubaliwa kuoa mwanamke ana watoto wawili? No. So why umwanike mtu ambaye unajua hakuna future? Mi na kuona uko so desperate kupendwa na mwanaume openly sababu ya pain ya kufichwa ulioipata kwa Diamond Platnumz, but this is damaging to you. Chill out mama, the time will come, utapata the right person wa kuwekana naye open. Diamond anaendelea kudirect maisha yako bila wewe kujua. So ni maneno mengi sana ambayo alimwambia Hamisa Mobetto. Mengine alizidi kusema, sikupangii how to live your life, na najua utanimind, labda hata utapingua udada, ila utajijua mwenyewe. Cha maana nimekuambia ukweli kama dada yako. Umaarufu unaanza kukupelekesha, usipobadilika ya Wema yatakupata na wewe. Embu piga kazi, achana na wanaume. Anayetaka umwanike akuoe basi. Hivi wakikuita malaya leo watakuwa wamekosea? Si wanakuhesabu Josh juzi tu, leo huyu watakuhesabia mpaka Josh, sababu hukutaka kuwaambia alikuwa model tu, ili uendelee kuongelewa kwa drama za kijinga. Bwana, hayo ni maneno mengi aliandika, lakini chini kabisa huku alimtagi Mama Mobetto akamwambia, chukua password za social media za huyo mtoto, maana anaanza ujinga. Alafu mwingine hapa, huyu mdada alikomenti akaandika, Wema anaingiaje kwenye ujinga wa mdogo wako? Mseme yeye Wema amehusikaje? Mnapenda kumchokoza mdada wa watu tu. So maneno mengi sana ambayo yaliandikwa hapo kutokana na kile ambacho Hamisa Mobetto hivi sasa anakuwa anakizungumzia katika ukurasa wake wa Instagram, ukitazama baadhi ya picha na videos. So ni hivyo. Home of Trends Special for You Tanzania, drop comment yako hapo. Mara ya kwanza walimwambia Hamisa usimpelekee vitu vingi huyo Mange Kimambi, atakuharibia, kwa sababu kuna siku mtakosana na atadondosha kila kitu ambacho mlikuwa mkikiongea huko. Hamisa kusikia, lakini pia ukweli amemwambia, huo ni ukweli. Mimi sioni kama kuna ubaya wote kumshauri, kwa sababu amekuwa open kwa vitu vidogo sana. Ina maana yuko desperate sana akiona Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch wakienjoy life yao. Home of Trends, au subscribe, share na kucomment hapo chini.